Naam, ripoti za TRC Mzundu TV and NDC zinatokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini, na hasa kikubwa kilichotufanya tuweze kufika hapa ni kuja kwa ajili ya kushiriki michezo ngazi ya tarafa. Kama ambavyo unajua ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba michezo ya UMITASHUMITA inaendelea, na kwa leo, siku hii ya leo, tupo ngazi ya tarafa na tupo katika kituo cha shule ya msingi Kabuku mjini ambacho kinahusisha kata takribani 5 ambazo zinatengeneza tarafa ya Mzundu. Na hapa tutakuletea michezo mbalimbali ndugu mpenzi mtazamaji, tutakuletea mbio za mita kuanzia 100 kuendelea mpaka 1500, lakini tutakuletea miruko mbalimbali ikiwa na maana miruko ya juu, miruko ya chini, lakini nitakuletea football kwa wasichana na football kwa wavulana, mpira wa miguu kwa wavulana na mpira wa miguu kwa wasichana, lakini tutaangalia netball kwa wasichana na tutaangalia michezo mingine mingi ambayo itakujia mbashara kutokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini. Ambatana nami sambamba ndugu mpenzi mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja uwanjani twende tukashuhudie.
Naam, anakwenda wa vijana wa timu ya Kabukundani kule pembeni kule anaangalia. Anakimbia kule pembeni, anachia mkwaju kule maridadi kule pembeni kule. Kaa uzuri wa ndoa hiyo hatari. Anaangalia kule. Kaa uzuri ya vijana wa Kabukundani anaangalia kwenda kule pembeni kule, anakwenda anakimbilia kule. Kaa anawekwa chini pale, refa anasema nini? Inakuwa ni faulu, inakwenda kuchongwa faulu kuelekea timu hii. Timu ya Ndolwa. Alikwenda akamweka chini hapa. Si mbali sana na lango ndugu mpenzi mtazamaji. Anakwenda jezi namba 6 huyu apate kupiga mpira ule. Wanajipanga kwenda gonga jojo gonga babatiza pale kauzuri nini? Pia kauzuri ya mabeki hao wa timu ya Ndolwa anajigonga gonga pale nini? Chia moja maridadi kule katikati ya uwanja kule akimbilia kule mabeki hao wa timu ya Kabukundani. Angalia, rudisha juu juu huku katikati ya uwanja kule pembeni kule angalia. Anazuia kule pembeni jigonga. Anakaa uzuri ya mabeki wa timu ya Ndolwa, chia maridadi kule mashariki mwa uwanja kule pembeni kule kimbilia kule kaa uzuri ya mabeki ya timu ya Ndolwa na kurudisha kule kwa golikipa wake. Ashaanza huku magharibi mwa uwanja, anaweka gambani jezi namba 14 huyu wa timu ya Ndolwa, anaachia maridadi kule juu juu huku katikati ya uwanja, weka gambani huyu jezi namba ngapi? Cheza fyongo yule na kana upitia vijana wa timu ya Kabukundani, anaachia kule maridadi kule hatari kule hatari kule pembeni kule. Gonga kule maridadi. Nini? Kaa uzuri golikipa na kunyaka mpira ule. Ashaanza huku juu juu huku golikipa huyu wa timu ya Ndolwa katikati ya uwanja kule wanajigonga vijana wa timu, anakwenda Kabukundani, anakwenda maridadi, wanaonana vijana kauzuri mabeki na kuondoa hatari, lakini bado piga chenga moja maridadi kule vijana wa Kabukundani wanaonana, angalia katikati ya uwanja kule kwenda kule pembeni kwenda kauzuri mabeki anakuondoa hatari ile vijana wa timu gonga kule, ilikuwa ni nini? Ni goal kick ile. Iliachiwa moja maridadi kule, vijana wa Kabukundani wajitahidi kuonana. Agonga moja maridadi, lakini inakuwa ni nini? Goal kick ile na paa juu ya lango. Wanakwenda kule vijana wa Kabukundani kule pembeni kule. Anakimbilia piga chenga maridadi kule. Toa mpira nje. Hapana, bado anakwenda vijana wa Ndolwa. Anakumbuka ndugu mpenzi mtazamaji, ni mashindano yanakujia mbashara kutokea ndani ya viwanja hivi na ni mashindano UMITASHUMITA yanaendelea hapa ngazi ya tarafa. Anakimbilia kule mchezaji huyu jezi namba ngapi? Jezi namba 15 beki huyu atokea golikipa anaweka gambani. Anaachia kule maridadi kule magharibi mwa uwanja, anazuia huyu beki, gonga kule nyuma kisigino. Wanakosea, anakaa uzuri, anakwenda Ndolwa, anakwenda agonga kule maridadi kule katikati ya uwanja, hatari kule, anakwenda yule, kimbilia kule pembeni kule kaskazini mwa uwanja, gonga kule, toa mpira nje ule. Hapa bado toa mpira nje, unakuwa nini? Refa anasema ni kona, inakwenda kuchongwa kona kutoka magharibi mwa uwanja. Ingizwa kule maridadi kule, gonga kichwa kule, shika huyu, ni penalty. Refa anasema nini? Penalty ile iliingizwa maridadi akaugonga mkononi, inakuwa ni penalty ile, anakwenda kupiga penalty ile, anakwenda kuchonga penalty hiyo, anakwenda kupiga penalty huyu jezi namba 15 wa timu hii ya Ndolwa, anajivuta nyuma, anaangalia, anajivuta, anaruhusiwa, gonga, ni goal!
Wameshaanza vijana wa timu ya Kabukundani katikati ya uwanja kule, anajigonga kule. Apiga pasi moja maridadi kule katikati, gonga juu juu huku. Wanakimbilia vijana wa timu ya Kabukundani kule. Anakaa vizuri beki yule, anatoa mpira nje na kuwa na kurushwa, na kwenda kurusha kutoka magharibi mwa uwanja na kuelekea timu hii ya Ndolwa. Kaa uzuri ya mabeki wa timu ya Ndolwa na kuanza kuondoa hatari kule, lakini bado Kabukundani katikati ya uwanja piga kisibwato kule, lakini bado weka chini. Refa anasema twende. Anakimbilia kule, kaa uzuri ya mabeki kule, gonga kule magharibi mwa uwanja kule. Hapana, mashariki mwa uwanja anakimbilia kule. Anakwenda kule jezi namba 3 mgongoni kule, agonga maridadi kule mabeki wa timu ya Ndolwa. Kaa uzuri kule. Agonga kule tena katikati ya uwanja kule, akimbilia kule, ni hatari kule. Anakwenda kule pembeni, lakini nini? Anakaa uzuri beki huyu wa timu ya Kabukundani na kuweza kuondoa mauzauza pale. Tayari washakwenda kule pembeni, Simoni anagonga kule juu, jezi namba 7 mgongoni huyu Kabukundani. Gonga kichwa kule pembeni, anakwenda kaa uzuri mabeki ya kuweka kambani. Anakaa nini? Refa anasema ni faulu pale. Kuna mchezaji mmoja jezi namba 12 mgongoni wa timu ya Kabukundani huko chini. Kuna mchezaji namba 12 huko chini pale anakwenda kumwangalia, tayari ashanyanyuka ndugu mpenzi mtazamaji. Anakwenda kuweka pale apate kupiga huyu jezi namba ngapi? Jezi namba 6 huyu anaitwa Simoni kutoka timu ya Kabukundani. Timu ya kata ya Kabukundani. Anakwenda kujivuta huyu pate kupiga faulu hiyo ndugu mpenzi mtazamaji. Achiwa juu juu huku hatari kule na kana jigonga kule pembeni kule. Kaa uzuri golikipa na kuweza kunyaka mpira ule. Ashaanza haraka haraka kule pembeni kule. Washakwenda kule Ndolwa. Ndolwa anajigonga kule pembeni kule. Piga kule maridadi kule. Kaa uzuri ya mabeki na kuweza kuondoa, gonga kichwa kule. Wanakimbilia kule, ni hatari kule. Timu ya Ndolwa kule. Lakini kaa uzuri mabeki ya timu ya Ndolwa na kuweza kuondoa hatari ile. Anakwenda kule pembeni kule Simoni anakwenda gonga mpira huyu beki huyu na kutoa nje mpira, unakuwa na kurusha kuelekea timu hii ya Ndolwa. Anakwenda kurusha huyu mchezaji jezi namba ngapi ndugu mpenzi mtazamaji wa timu ya Kabukundani kata. Kumbuka matangazo yanakujia mbashara kutokea viwanja hivi vya timu ya viwanja hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini. Sharusha haraka haraka vijana wa Kabukundani, gonga kichwa kule nyuma kule. Anakimbilia kule nini ndugu mpenzi mtazamaji? Matangazo haya yanakujia mbashara kupitia TRC Mzundu TV. Anatokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini, na kama ambavyo nimekujuza ndugu mpenzi mtazamaji, ni mashindano ya UMITASHUMITA ngazi ya tarafa na Lindima kutokea hapa ndani ya viwanja hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini. Achia kule juu juu kule, gonga uzuri kichwa kule mabeki ya timu ya Kabukundani, akimbilia gonga kule mpira huko juu juu, tena gonga kule, kaa uzuri ya mabeki ya timu ya Kabukundani, gonga kichwa vijana, jezi namba 18 mgongoni, 19 mgongoni, namba 3 anakwenda gonga kule pembeni, anakwenda ni hatari kule nini aina kwa nini bado kaa uzuri ya mabeki ya timu ya Kabukundani, nakwenda gonga jezi namba 13 timu ya toa mpira nje na kuwa na goal kick ile. Ni matangazo ambayo yanakujia kutokea hapa ndani ya viwanja hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini. Ashaanza golikipa kule, goal kick ile. Beki huyu anaangalia jezi namba 5 mgongoni, anakwenda kwa jina la Ismaili. Ismaili agonga kule katikati ya uwanja, katoa boko. Wanakwenda kwenda na hatari kule. Gonga kule lakini nini? Kaa uzuri mabeki hawa timu ya Kabukundani na kuondoa hatari ile. Anaachia maridadi juu juu huku pembeni kule. Wanakimbilia kule pembeni kule anakwenda. Kaa uzuri ya mabeki wa timu hii ya Ndolwa. Na mpira unatoka nje na kwenda kurushwa. Sharusha haraka haraka timu ya Kabukundani hataki kuchelewesha mchezo. Ndani kaa uzuri mabeki anaondoa yeye hatari, lakini nini wanakwenda kule pembeni kule. Anakimbilia huku. Gonga kisigino lakini nini? Gonga kisigwato huko pembeni kule kwenda kule. Angalia nini? Anakosea pale, kaa uzuri ya mabeki wa timu ya Ndolwa kuondoa hiyo hatari. Gonga kichwa kule maridadi katikati ya uwanja. Mgonga ule, gonga vibaya lakini bado kwenda tishia. Anagonga kule pembeni kule anaangalia wanakwenda vijana watakata vijana wa timu ya Kabukundani. Pembeni kule anaangalia. Kaa uzuri mabeki na kuondoa hiyo hatari lakini nini? Bado anakimbia kule pembeni kule kule kwenda kule. Anagonga kichwa kule ni hatari ile. Anakwenda kule. Piga kule lakini nini?
Anakwenda kwa golikipa huyu, washaanza kule karaka, piga kisigino kule pembeni kule, beki huyu anagonga kule juu juu huku mashariki magharibi mwa uwanja, mpira unatoka nje na kuona kurushwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, matangazo yanakujia mbashara kutokea ndani ya viwanja hivi kupitia TRC Mzundu TV. Na ukiwa na mimi mtangazaji wako nikuletea matangazo haya. Anaachia huko maridadi kule juu juu, anakimbilia kule mchezaji jezi namba 13 mgongoni na mpira unatoka.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini iliyoko kata ya Kabuku ndani ya halmashauri ya wilaya Handeni. Mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.